Listi aliyopita nayo Diva the Boss nikimpima ataanza dawa. Ni maneno ya Maimartha Jesse ambapo ameweza kumjibu Diva the Boss ambaye aliweza kufunguka kwa kuchukua picha yake na kuweza kuposti mtandaoni kwa kudai kwamba anamtaka aweze kuanza kunywa dawa, lakini kwa mjibu wa Maimartha Jesse ameweza kumjibu baada ya kuongea na waandishi wa habari kwa kudai kwamba mnadanganywa sana, usimwamini mtu hata siku moja anayesimama na kujinasibu kuwa mimi nipo hivi na mimi nipo vile. Wale wanaosema wao ni wapi hivi, kumbe ndo wamo. Najua mimi sio kwa ubaya, lakini nikimshika mkono Diva nikampeleka kupima, nitampa dawa, mimi nitamwanzishia dozi ya dawa. Kwa jinsi listi aliyopita ni ndefu sana, hivyo hawezi kutoka huko aliko Diva. Atoke aongelee, asiongelee pembeni, atoke katikati uwanjani. Leo hii anachukua picha yangu mimi, anazungumza kuwa kunywa dawa tunakupenda, mimi sinywi dawa. Kwa hiyo anataka seme anamdhihaki marehemu ambaye ilikuwa inasemekana kwamba aliweza kupoteza maisha kwa kutokunywa dawa. Aliweza kuzungumza Maimartha Jesse ambapo alikuwa anamjibu Diva the Boss kwa kudai kwamba Diva anaweza anajinasibu kwa kudai kwamba yeye yuko vile. Ni kitendo ambacho Maimartha Jesse aliweza kuchukizwa zaidi baada ya Diva the Boss kuweza kuchukua picha yake lakini na kuiposti kwenye mtandao wa Instagram na kudai kwamba anamtaka Maimartha Jesse aweze kunywa dawa kwa kuwa anampenda sana, hivyo aweze kunywa dawa. Lakini baadaye watu wakashia comment kwa kudai kwamba pengine anayemshauri aweze kunywa dawa, basi na yeye angeshauriana tu wote waweze kwa pamoja kunywa dawa. Ikumbuke kwamba Diva the Boss na Maimartha Jesse ili bifu lilianzia hapa ambapo Maimartha Jesse aliweza kumjibu Diva the Boss kwa kudai kwamba Diva the Boss mshahara anaochukua pale Wasafi basi asiongezewe kwa kuwa hamna kitu ambacho anakifanya, kwa kuwa muda mwingi kwenye kipindi chake cha Lavidavi amekuwa akizalilisha watu na kuwazungumzia watu maarufu ambao wapo hapa Tanzania na kuwasema vibaya na kuwadhalilisha mitandaoni, hivyo hakuna haja ya kumuongezea mshahara, na anamwomba Diamond Platnumz asimuongezee mshahara, ila kitu pekee ambacho nitakuwa muongezee ni aweze kumuongezea muda kutoka saa 9 mpaka saa 11 ya alfajiri. Hapo atakuwa amemweza, lakini kuhusiana na mshahara hawezi kuongezewa kwa kuwa kazi yake anayofanya ni kuweza kuwazungumzia watu vibaya na kuweza kuwasimanga na kuwadhalilisha. Ndipo ambapo Diva the Boss na akaweza kumjibu Maimartha kwa kudai kwamba akachukua picha yake na kuweka picha ambayo inahuzunisha kwa kudai kwamba anamtaka mwanadada huyo aweze aende akameze dawa, afuate ratiba za kumeza dawa kwa kuwa yeye anampenda sana. Na ndipo ambapo Maimartha Jesse akaweza kumjibu kwa kudai kwamba listi aliyopita nayo Diva the Boss ana uhakika ni akimpima atamwanzishia dozi ya dawa na hawezi akatoka hapo anapo, kwa sababu listi aliyopita nayo ni ndefu sana.